Hujambo na karibu katika darasa saikolojia. Mimi ni Onesmo Maganga, mwanasaikolojia. Leo nitaenda kueleza aina nne au mifumo minne ya malezi tunayotumia katika familia. Familia zinaendeshwa kwa mifumo mbalimbali. Kuna familia ambazo zinatumia udikteta, kuna ambazo zinakuwa wapole sana, kuna watoto ambao wametelekezwa, kuna mambo mengi katika familia. Sasa hizo aina nne nitaenda kuelezea, ila jambo la msingi ambalo nitaka kulieleza hapa ni kuhusu aina za malezi tunayowalea watoto. Tutambue kwamba zina athari chanya au hasi. Namna tunavyomlea mtoto, baba au mama katika familia, ujue kabisa inaathiri hisia, tabia pamoja na namna yake ya kufikiri. Kwa hiyo jinsi unavyomlea mtoto, jinsi unavyomtreat, kunakuwa na athari chanya au hasi katika makuzi yake au katika maisha yake huko mbeleni. Kuna vitu baadaye vinakuja kuonekana na hivi tunaviona kwamba ni vitu vya kimalezi. Kwa hiyo mifumo hii ya malezi ndiyo inayotuonesha hata hisia za mtoto, hata hisia za mtu katika utu wake, katika utu uzima wake. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu ni mwenye furaha au ni mwenye hasira kupitiliza au ni mwenye wasiwasi au ni mtu amejawa hofu. Mambo yote haya yanaanzia kwenye malezi. Sasa naenda kukueleza hizo aina nne. Usiache kufuatilia, baki hapo hapo na kuja na hizo aina nne za malezi uweze kuzifahamu.